Mambo vipi mdau wangu wa nguvu kabisa, wananiita Abi Mastori. Leo niko katika mtaa wa kwetu ambao sisi tumekulia, ama zamani nilikuwepo naishi hapa kabla bado sijakwenda huko ambapo nilipokuwepo. Leo hii kipindi chako pendwa kabisa kinaitwa Acha Niseme Nao, usio bwana. Nikaona ngoja kwanza nimtafute mwanadada mmoja, kwa sababu kila siku watu wanasema mbona wako wanaume tu. Leo nimemtafuta mwanadada mmoja ili tupate kuongea naye, ama kama vile tunazungumza nao. Mambo vipi?
Poa
Inaonekana uko vizuri, naona uko vizuri sana.
sana, nashukuru, asante.
Sauti hiyo basi. Wewe ndugu yake Wema Sepetu ama nani?
Hapana.
Hebu angalia kwanza kamera kule, hiyo jicho lako ndo linanichanganya mimi. Mdau wangu ambao wewe unanitizama, hebu mtazame huyu dada. Hebu niambie, unawaambia vipi wale wanaume ambao wanazalisha mtoto alafu wanakimbia? Wewe kama wewe
Yani hawa wanaume sina mnao kabisa, hawafai.
una mnao vipi sasa? Una mna
Mi mwenyewe ni mama, watoto hao wawili nimezalishwa, nimeachwa kama mnavyoniona jamani.
Wewe wamekuacha vipi wewe? Wewe wamekuacha vipi kwanza?
Wameniacha yani kwamba ni mwanaume bisho bisho anapenda
Mwanaume? Kwa nini uzae na bishona wewe?
yani kaniletea ubisho, sio kama nimezaa na bisho, mimi nilijua muuni, afu kumbe bisho, afu afai, kumbe mdangaji tu. Mimi mwenyewe mwanamke wake sio mdangaji, yeye anadanga. Kwa hiyo nachoweza kuambia wanawake wenzangu, usipagawe na mwanaume mpaka yani sijui nisemeje, unaweza ukadaiwa mtoto afu pia vile vile sio baba. Wengi sio mababa mjini hapa, wengi wadangaji.
Wewe sasa wanaume kama wanakusikia unaambia nao wanaume wadangaji.
Wengi wao tuliokuwepo nao katika ulimwengu wetu huu, wengi wadangaji. Hamna mwanaume wa kweli, hamna baba wa kweli, wote
Bado sijakuelewa kwa sababu unaposema hakuna mwanaume wa kweli, na kuna watu ambao wamezalishwa tu na mwanaume ambaye hajategemea kuwa naye, lakini mpaka leo hii yuko naye. Unasema sio labda wanawake sio wavumilivu ama?
wanawake sisi ni wavumilivu sana, ila wanaume ndo wanaotuangusha. Kwa sababu sisi mama kama mama hawezi kumtupa mtoto, baba ndo anayetupa watoto, afu wanaume ndo wanatufelisha sana sisi dada, madada yani. Yaani anakutia mimba anaingia hivi, au anakuzalisha mtoto anaona huyu nishamuweza yani. Si unajua hawezi kuendelea kuishi. Yaani mimi huyu wa kwangu mimi ataendelea kunyenyekea, basi sawa nitakunyenyekea, lakini penda damu yako. Wanaume wengi hampendi damu zenu. Yaani damu zinapendwa na mababa wa kambo.
Wewe nyinyi wewe usiseme wanaume kwa sababu kuna wengine vile vile bado wanapenda damu zao.
Amna nabisha. Yaani ni hivi, yaani ukiona huyo mtu anapenda sana damu, ukiona hiyo damu ya kambo hiyo sio halali. Yaani
Wewe sasa unawaambia vipi wanawake wenzio kuhusiana na masuala ya wanaume kama hao?
nachoambia wanawake wenzangu, umeamua kuzaa usimzalie mwanaume, jizalie mwenyewe. Yaani kwamba ujue kabisa huyu mtoto namleta duniani sio wa mwanaume, wa kwangu mimi, nitajua nitapambana naye vipi.
Sasa ndo sasa nakupa ruksa sasa hivi umchambe mtu uliozaa naye ama mtu ambaye yeye alosababisha wewe uachane naye, unamwambiaje?
Yaani mimi simchambi, ila anachoweza kumwambia yaani yeye sio baba wala hawezi kusimamia show kama mama. Yaani sijui nisemeje, naweza nikamtukana.
Lakini mpaka wewe inaonekana mpaka leo hii bado unampenda.
Simpendi.
Wewe.
Unajua kwa simpendi? Simpendi kwa sababu haipendi damu yake.
Hapana chezea wewe.
Nimemzalia watoto wao wawili.
Mimi nasemaje, show yake bado naikubali.
Siwezi kufagilia show, ila tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunizalisha watoto wawili mpaka kesho na kesho kutwa atatamba nimezaa na umemwona yule dada yule nimezaa naye, ila hawezi kuwa mwanaume tena. Yaani wanaume wake umeishia kwangu mimi.
Oya, mdau wangu wa nguvu wananiita Abi Mastori. Leo niko katika pande zenu hizi hapa, au sio bwana? Kama unakuja basi, au sio bwana? Kama unakuja kuja, kama uwezi kuja kuja. Nasema kuchemka, kutokota kwa malage ndio kuiva kunyoka. Saluti sana kwenu nyinyi.